Pambano lililoonekana kuwa na utata mpaka hivi sasa kwa nchi ya Misri pale mji wa Cairo ni kuhusiana pia na Mohamed Abdul Khalid ambaye ni mmoja kati ya mabondia wanaofanya vizuri sana kwenye nchi ya Misri na wanatarajiwa kukutana na Hassan Mwakinyo kutokea Tanzania, ikiwa ni pambano kubwa linalotarajika kufanyika Disemba mwaka huu 2025, na maandalizi yanafanyika vizuri sana na mapromota kutokea nchi ya Misri na wadhamini wakuu kutokea nchi ya Misri wakitaka pambano hilo liweze kufanyika Disemba mwaka 2025, na tunategemea kuweza kuona ushirikiano wa kutosha kwa Hassan Mwakinyo, na hili jambo ambalo lilishazungumzwa pia na bodi ambayo inahusiana na usimamizi pia wa ngumi kwa bara la Afrika ni kuhusiana pia na sheria ambayo ipo kwenye majadiliano pia na viongozi kutokea nje ya bara la Afrika kuhusiana kwamba kuwe pia na video assistance referee kwenye pia pambano la ngumi. Ina maana yake kuna wakati ambapo zile pointi zinapotolewa kwa marefali ambao wamekuwa wakifanya judgment na wakionekana kuwa wao ndio jaji wa kuweza kuhesabu max, pia kuwe na uhakika wa kujithibitishia kwa wale majaji wote kwenye video assistance referee ambayo itakuwa na uwezo wa kuwasaidia zaidi pindi ambapo mtu anapokuwa amepigwa ngumi ambayo ilikuwa ni ya point na ina faida na ina alama zake za muhimu. Hivyo video assistance referee kama vile ambavyo inatumika sasa hivi kwenye mpira miguu, bali pia hata kwenye ngumi naweza nikasema kwamba inaweza ikasaidia, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakikosa pia ubingwa na wakikosa pia alama zao za muhimu kwa sababu tu ya majaji kuwa na upendeleo fulani. Hii inaweza ikasaidia sana kwa viwango vya juu kuzidi kuiheshimisha boxing kimataifa zaidi. Hassan Mwakinyo featuring Mohamed Abdul Khalid.